It's okay.
Presidential candidate Wewe msikuwe mnanizoea kunitusi kila siku.
Can you shut up? Shut Billy, Billy,
Mnashinda mkidanganya, oh, Morara is a con man. Nimekukon pesa ngapi wewe Wanjiru as a person?
I just gave out my. Wewe nyamaza. Tafadhali nyamaza.
How much money were you conned?
Is this how I'm not asking you any question.
Anza na hiyo.
That's what I said.
How much were you conned?
I am not asking you any question. I'm giving my submission.
How much money were you conned?
Please shut up. You are such a bullshitter.
Who conned you? You said Morara is a con man.
You are just bullshitting here.
Anza hapo. You want us to listen to you on the basis of a lie?
Yes, you are a con man. A big one. Big con man.
How much?
Conna.
How much?
Con man. You are.
Tunataka ulipwe saa hii.
Sitaki kulipwa. Wewe ni mwizi, mwizi wa mabavu.
Sasa ni ngapi? Si utuambie ni ngapi ulipwe?
Unafaa kwanza kuwa Kamiti wewe.
Mbona mtu anakukon na hutaki kulipwa?
I'm not speaking wewe ulikuwa una behave kama chokora.
Hiyo ni mazoea mko nayo wewe.
I give it donuts kama si mazoea. Keep quiet. Are you going?
Umezoea vibaya, mnashindana kila siku mnanitusi, Morara ni mko.
How is a presidential candidate? Mtu anafikiria ako na monopoly ya information anaweza ongea. Oh my God.
Na si useme ulikoniwa ngapi tukulipe? Kwani hutaki kulipwa kwa nini?
Siongeangi na conmen, so nyamazie.
Why don't you want to be paid?
Sitaki kulipa, siongeangi na conmen and I'm talking to six, I'm talking to 638 of us except you.
Kwa nini hutaki kulipwa? Anybody who calls me a con man should be able to tell us how much they were conned.
And betrayed a whole movement after they had a chance to actually take this up. Now, because the finance bill is coming, you want us to support and you want us to join that cahoot of no, no, with that one we are not going to be doing.
Utakuwa rais
Hapana, be factual.
then
Ukiongea be factual. Acha kusema ati ulichanga nikanunua nyumba.
listen, then correct.
Kwani Wakenya walichanga pesa ngapi?
Si unyamaze alafu ucorrect. Sasa ukiongea
Sasa unatoa wapi story ati nilinunua nyumba na mchango?
unakasirika kwa sababu ukisikia mtu akikasirika ni ukweli.
Hakuna kitu tunakasirikanga mtu akisema uongo. Mi nakasirikanga mtu akidanganya.
Kama ni uongo unanyamaza.
Hiyo uongo ya bloggers ya upuzi wachana nayo. Be factual. Be factual.
Kuwa patient.
Unaona vile nimekaa hapa, kuna mtu alileta hapa ujinga ati sijui kesi yangu ya KRA iliisha. We Billy Mwangi, si nimekuinbox barua yangu ya KRA a few days ago.
Sasa
Sasa nilete sale agreement ya hiyo nyumba tuone ni ya mwaka gani. Unajua msilete propaganda ya upuzi.
sawa basi wewe ndio ulete sasa. Unyamaze, si umesikiza mambo ya kelele, unyamaze usikize.
Sema kitu ambayo ni factual. Give us factual information, usilete hiyo propaganda.
Yes, keep quiet ndio tukupee factual information. Ukiongea utaongeleshwa aje bana. Sasa Morara, wacha kiherehere bana. Sikiza watu kama unataka kuwa kiongozi.
Hapana, we wache ujinga na sitaki hiyo upuzi yako by the way.
Unyamaze basi,
Usianze kuleta mambo ya uongo.
sio nimesema uongo, unyamaze.
Hakuna nyumba ilinunuliwa na pesa ya wananchi. Nyumba gani? Yenye iko mtaa gani?
Sasa tengeneza video ukasema oneni nyumba sasa tumenunua nyumba mahali kuna wewe
Ilinunuliwa pesa ngapi? Tumenunua nyumba ama tulipewa nyumba tutumie kama ofisi? Ati tumenunua nyumba.
sasa ulipewa na nani? Basi unyamaze basi.
Na si nilisema sasa ulikuwa unataka niseme ilitoka wapi? Ilianguka kutoka mbinguni?
Sasa kama utanyamaza, hii kelele ndio inakupeleka kwa wewe nyamaza.
Wewe kama ulikuwa na nyumba mbona hukupeana? Wewe uko na ujinga sana wewe. Kwani huku unataka tupewe nyumba tutumie kama ofisi? Kama ulikuwa nayo ungetupatia hiyo nyumba yenye ulikuwa nayo.
Sasa nyamaza basi tukwambie ukweli, kwa sababu ukweli ni kama kazi yako ni kuongea Wamunyoro, Wamunyoro akafanya, Wamunyoro akafanya.
Wewe ulikuwa na yako yenye tungetumia.
Unajua hii
Wewe kwenda utetee Wamunyoro huko.
Sarah,
Nenda kanawe.
Hi guys.
Nataka kuongelesha Morara Kebaso, wakina Kasmuel Makore na mwingine anaitwa Matiba, anaitwa Ronald Matiba Maliba. Nataka kuambia hivi kwamba the politics of hypocrites, the politics of deceit, the politics of brokerism iliisha Kenya. Nyinyi mjitokeze peupe na mwambie wa Kenya mshakula pesa ya William Samoei Ruto, na nyinyi mshanunuliwa, na nyinyi mshaweka kwa mfuko. Hakuna viongozi wa Gen Z na hakuna viongozi wa youths. Hao wenye wanaongea wanajipanga kwa hizi maofisi hapa town, kama wakina Kasmuel, wakina Morara Kebaso, wakina Arnold Maliba, hao ni wezi na ni watapeli. Nyinyi mnakuja kutuambia kwamba tusipigie Rigathi Gachagua kura, ati mara Gachagua alifanya nini? Mtusipigie Matiang'i kura, manake yeye alikandamiza wananchi. Mimi nataka kuongelesha wewe Kasmuel. Wakati walikuwa wanaimpeach Rigathi Gachagua, wewe kama Kasmuel ulilipwa na serikali kwenda kupiga vote of no confidence pale Bomas.
So you don't have any audacity ya kuelimisha sisi kama youth, kuelimisha Gen Z jinsi watapopiga kura. Wewe Kasmuel, tulikuona kwa ndege na Raila Amolo Odinga, jamaa wa vitendawili na jamaa mchawi. Tulikuona amekuroga akakuingiza kwa ndege na ukasema kwamba wewe ni mtu wa ODM. Nataka nikwambie hivi Kasmuel, takana ujue kwamba sisi chama ya kama ya Rigathi Gachagua bado hatuja launch. Wewe Kasmuel, kaa huko kwa ODM, endelea kung'oa reli, kaa huko ODM, endelea kurusha mawe. Kwanza unakuja kutuongelesha wakati umevaa tai iko na orange. Sisi kama chama yetu ya Rigathi Gachagua hakuna mahali iko na yellow, hakuna mahali iko na orange. Wewe Kasmuel, onda ODM. Morara Kebaso, sisi ulituomba tutume mia mia kama youth, ukatuambia tukutumie mia moja mia moja kama Gen Z, tukakutumia mia moja mia moja, ukaongeza kazi ya viti. Kwa hiyo kazi yako ukasahau sisi wananchi. Ukaenda pale ukajifanya umekaa pale kwa opposition, ukiongelesha wakina Rigathi Gachagua, ukiongelesha Martha Karua, baadaye unatoka juu ulinyimwa cha tumbo yako, ukaanza kusema kwamba hakuna mtu kwa opposition ambaye tunaweza pigia kura. Wewe Morara Kebaso, kwanza fikisha 35 years ndio uanze kutuambia kama utasimama president. Juu katiba inasema mtu atasimama president kama amefikisha 35 years. Wewe Morara Kebaso, enda ukae na huko Sugoi, uanze ufagie nyumba ya William Samoei Ruto, manake huyo ndio baba yako, huyo ndio project yako. Wacha kutusumbua sisi kama Gen Z, wacha kutusumbua sisi kama youth. Na nataka kuambia youth and Gen Z, musisikie mtu anaita Morara Kebaso. Morara Kebaso is a project. Kasmuel is a project ya Raila Amolo Odinga. Morara Kebaso is a project ya William Samoei Ruto. Arnold Maliba ni project ya William Samoei Ruto. Manake Arnold Maliba, wewe ndio ulikuwa strategist, UDA strategist. Siku hizi sijaiona ukitenda ukiresign pale UDA ukisema wewe si UDA strategist. Wewe, when it walks like a duck, it talks like a duck, it is a duck. My friend, you cannot cheat us as Kenyans kwamba unaongea niaba ya Kenya, ya youth. Sisi kama youth tuko na kiongozi wetu na ni Rigathi Geoffrey Gachagua. Sisi kama youth tuko na mtu wetu wa kutuongelelea ambaye ni Stephen Kalonzo Musyoka. Sisi kama youth and Gen Z tuko na mtu wa kutuongelelea ambaye ni Fred Matiang'i. Tuko na mwingine wa kutuongelelea ambaye ni Martha Karua. Tuko na mwingine wa kutuongelea ambaye ni Babu Owino. Na sisi tunataka kutuambia hivi, Raila, uliona juzi vile Babu Owino aliingia Homa Bay. Uliona vile alikaribishwa. Uliona vile alipigiwa makofi. Mpaka ukapanga ukaona vile utapanga aanze kupigiwa kelele, lakini it was too late. Sasa wewe Morara Kebaso na Kasmuel, wacheni kutupigia kelele. Endeni kwa William Samoei Ruto, mchukue ile pesa yenye ilikuwa imebaki, msaidie mafamilia zenu. Na wewe Kasmuel, saa hii najua unapiga kelele juu huko kwa ODM hakuna pesa, huko kwa ODM iko na wenyewe. At least badilisha nguo, tukuonyeshe kwa mnyoro, huko utapata bahati uanze kufaidika.